Kuangalia kunakuta nyeti hamna.
Alivyosisimuka akaja kujikagua akakuta kabisa hamna kitu.
Kweli yule jamaa akawa amekubali kwamba namrudishia.
Majina naitwa Yohana Zablon Gunza, ni wa bodaboda. Mimi mwenyewe nimefika hapa nimekuta tu kuna mtu alikuwa anapigwa hapa, ila tetesi tu zinasema kwamba huyu jamaa na nani anachukua nani nyeti za wanaume. Huyu jamaa akikugusa tu unapata msimko, kuangalia kunakuta nyeti hamna, kanyeti kaliko baki ni kadogo, yani kadogo sana yani. Zimetutia sana hofu, zimetugusa sana manake kama sisi ni wanaume, manake haina haja ya kuwa mwanaume kama nyeti zako hauna. Kwa hiyo hichi kitu hichi tunaomba sana serikali kipinge zaidi kabisa. Watu kama hao wakamatwe. Maana kama hivyo manake tutazidi kuwaua. Vifo vitazidi kuongezeka, maana watu kama hao wachukuliwe hatua, wasiwepo kabisa Tanzania. Kuwatambua manake kuna ishara tu ambao tu wewe jinsi anavyokugusa na jinsi unavyopata msimko ule, unaona ndo na mwito ndo unajua kuwa huyu ndiye. Alafu wewe mwenyewe tu ile hofu anaweza akakurudishia. Sasa mtu anakuchukua na kurudishia, so huyu ndo ndiye.
Hali yetu kwa saizi yani inatia mashaka sana. Maana mimi ndo niliyoshuhudia hili tendo la huyo mtu. Baada ya kuonekana wananchi wamekuja kwa wingi, ikabidi tufunge geti ili afanyeje, amrudishie kwanza. Kwa hiyo yule jamaa akawa amekubali kwamba namrudishia. Alivyomrudishia, wananchi ndo wakafanyeje, wakawa wamevunja lile geti ili kusudi afanyeje, atoke. Yani ambacho kinatokea kwa saizi, tuombe tu serikali tusaidie, kwa sababu kwa hali kama hii wanaume tutaisha sasa. Unaona, ukiangalia kama huyu sio Mtanzania, tumeona na passport ni za Zambia, zingine ni za Kongo. Kwa hiyo sasa tunaomba serikali ifanyeje, itusaidie.
Ana Christophe Sina amemkuta ofisini, akawa anamuuliza bidhaa anazouza machupa, anamwambia bei. Akawa anamwambia nimetoka huko kununua vitu huko Zambia. Akawa anamuuliza bei, anamtajia. Wakaelewana bei ya chupa ya chai. Akamuuliza, akamwambia anataka kutoa hela kwenye Airtel Money ya Zambia. Akamwambia hiyo line mimi sina. Akasema sawa. Ndio alivyomshika hapa, akawa anataka kuondoka, akamzuia. Akasema kuna mtu amemshika begani. Alivyomshika begani ndo mwili ukasisimuka. Alivyosisimuka akaja kujikagua akakuta kabisa hamna kitu. Amemrudishia, maana mimi nilivyofika hapa ndo wakawa wanamwambia watu, wakawa wanamshikilia wanamwambia we usipomrudishia watu watakuua, watakuua. Akawa anakataa. Mimi sio, mimi sijafanya kitu chochote. Kiswahili cha Kongo.
Kwa majina naitwa Frank Charles Ruga Bandana. Jana muda kama wa saa 5 hivi tukiwa maeneo ya kazi, alitokea mtu mmoja ambaye alikuja kama mteja dukani anapouza spare za pikipiki. Wakati huo pale kulikuwa na vijana watatu, wawili wakiwa ndani ya duka na mmoja alikuwa kwa nje. Basi na mimi nikawa maliza shughuli zangu nilizokuwa nafanya, basi nikarudi nikawa naelekea yale mazingira waliposimama wale. Wakati huo akiwa ameongezeka mtu mmoja, ambaye huyo mtu mmoja alipofika pale alimgusa kijana mmoja aliyekuwa mazingira yale. Alivyomgusa, mimi ninavyoenda pale yule jamaa akawa ananiambia, bwana blaza, huyu jamaa amenigusa. Alivyonigusa najisikia tofauti, nishikie kwanza simu yangu hii. Kwa hiyo wale watu wanavyokunjana na mimi nikabidi nisogee nichukue zile simu. Ninavyosogea pale na mimi ile hali aliyoniambia yule nikawa na mimi imenipata ile hali. Kwa hiyo kanibidi mimi ni chapu nikimbie niende nijiangalie chooni, kweli nikakuta na mimi hali imenipata. Kwa hiyo basi hiyo hali ni hali ambayo uume unakuwa unaingia ndani kwa kasi.
Ni hali gani ambayo iliwapata?
Unaingia ndani kwa kasi. Basi kabidi na mimi nirudi ili tusaidiane kumweka chini ya ulinzi yule jamaa. Kweli tukafanikiwa, tukawa tumemuingiza ndani ya duka pale, tukamweka chini ya ulinzi. Basi tukawa tunamuuliza, bana, kabla wewe hujaje sisi hatukuwa na hii hali.
Sasa inakuwaje wewe ulivyofika hapa alafu sisi ndo tunakuwa hivi? Kwa hiyo jamaa tukawa tunamhoji bana, hili begi ulilonalo hiki kibegi kidogo kina nini? Basi baadaye yule jamaa anavyotoa lile begi lake, ikaonekana kwenye lile begi alikuwa na gunzi, lakini na ikadondoka gunzi, ikadondoka na 50 kwacha. Kwa sababu tayari ilikuwa ni purukushani pale, yeye anaangalia namna ya kujiokoa, na sisi tukaona huyo akiondoka bila kumaliza hii tatizo itakuwa ni changamoto. Kwa hiyo tukabidi tukae naye pale pale, watu wakajaa. Basi mwisho wa siku wakabidi tumpeleke kwa raia kule. Baadaye wakampiga sana tu, lakini baadaye tukabidi sisi tena ndo tuingilie ile hali ili wasimuue. Basi baadaye tukafanikiwa kumleta polisi, lakini wakati huo huo akawa ameongezeka tena mtu mwingine watatu. Na tukiwa mazingira ya polisi tunasikia tena nyuma huko wanatuambia kuna watu wengine tena wawili wamekamatwa kwa kesi hiyo hiyo. Kwa hiyo tukajikuta wahanga tukaongezeka mpaka kufika jioni tukajikuta tumefika watu watano. Lakini wakati huo huo kuna mtu mwingine alisikia ya kwamba bwana hawa watu wamekamatwa namna hii. Na yeye akabidi aje. Yeye hicho kitendo alifanywa toka Jumamosi. Kwa hiyo na yeye tukajikuta tumekuwa watu sita pale. Kwa hiyo ndo mambo yako hivyo, sio story tena. Tulikuwa tunasikia Kongo, mara Zambia, mwishowe tukajikuta na sisi ametukuta haya hiyo. Yaani kwa ujumla ni inaonekana hizi ni imani za kishirikina kwa mantiki ya kwamba mtu mkigusana au muda mwingine akikutazama, mkitazamana, ili mradi tu mmesogeleana. Wewe kuna hali fulani utajisikia kwenye nyeti huku utasikia ganzi. Ukisikia ganzi ukienda kuangalia ndo unakuta uume unapotea. Wengine zimepotea kabisa unakuta hata kichwa hakionekani. Kwa hiyo
Kwa hiyo mara baada ya hiyo hali kuweza kuwakamata hao watu, ni kwamba nyeti zinarudi zenyewe automatically au kuna kitu wanawapa?
Hamna wanachokupa kwa sababu kwa jana kwa namna walivyokuwa hamna walichokitoa. Zaidi zaidi tulikuwa tunaongea tu bana, kama nyie ndio mmefanya haya na basi rudisheni. Kwa hiyo mwisho wa siku tukabaki tu, wengine wapelekwa hospitali wakarejeshwa muda mwingine hapa polisi, lakini bado lakini watu tulivyorudi nyumbani usiku, kila mtu kwa namna yake akaona kuna nafuu kidogo kuliko ilivyokuwa asubuhi au mchana pale. Lakini yani mpaka saizi hamna kinachoendelea zaidi.
Kwa hiyo mpaka hivi sasa ni kipi ambacho kinaendelea sasa?
Kama hivi sasa hivi umetuambia twende kwanza hospitali tukafanye uchunguzi kidogo, alafu ndo turudi tena polisi.